Fiti.
Kama niko poa.
Ah.
Hujaingia tao. Leo mtaingia tao.
Ah. Ni aje bro? Uko fiti?
Si hapa ni Ngara, si hapa ni market ya.
Hapa ni si nini mnaiga tu hizi area Pangani.
Kuanzia asubuhi kazi itakuwa poa, venye kuko saa hii hali si mzuri. Tunaona mmoja mmoja tu.
Okay. Okay, leo naona mmehamishia stage hapa.
Leo stage ni hapa juu mahali sasa tunabebeanga hakuna kitu huko.
Na hii maandamano imewaffect aje kijob?
Hii maandamano imetuaffect sana juu saa hii kazi imeenda chini kabisa.
Ah.
Saa hii wale wateja tunabebanga tukipeleka makazi saa hii hakuna.
Mm.
Wanaogopa kana kufungua mabiashara.
Na unaona ni nini nafaa ifanywe, serikali nafaa ifanye ndio isuluhishe hii nini? Hii maandamano, hii mambo na
Inafaa maybe kusuluhisha tu hii maneno ishe.
Mm.
Juu saa hii si kuzuri, ni kubaya, hali si mzuri saa hii. Hali si mzuri.
Sawa basi, ongeza tu kitu.
Kuhusu siku ya leo mmehamisha, kwa nini mkahamishia stage yenu hapa na leo kazi iko?
Kazi naye siwezi sema iko juu unaona tuko wengi, ingekuwa iko hatungekuwa hapa. Sasa imebidi tukuje hapa juu wengi wetu sisi pikipiki tunalipa loan, lazima tukuje hapa, na pia polisi unajua wanatuambia tukae, si ati tukae hapa hivi tufanyie hapa kazi. Hapa tumejilazimisha tu kukaa.
Pengine siku ya leo una matumaini tutaweza kufanya kazi ama kupata kitu?
Kulingana na venye kuko, tension iko high, kuko mbalimbali sana, watu wanaingia, wengine hawajafungua mabiashara.
Unaona. Sawa.
Leo kazi ya nani? Leo tunakula balance leo. Leo ni kula balance yenye umejiwekea, mambo ya job ni zi. So tunaomba maandamano ikuwe peaceful, kusiwe na mtu ataumia ama life yake. Kwa hayo.
Bana, ukiwa na Uber unaweza kula sahi baya sana.
Kwa majina naitwa Frederick Opago. I work with Caventure Investments Limited. I left for work from home today at 6:20 a.m. I went and signed in into the office by 6:43. Then by 9, we were instructed to go back home. And the entry to the office was not direct. We didn't use the normal door, we used the back door. So this issue currently happening in the country is having massive economic effect in the lives of those who are striving to make a living and for those who are trying to make it in life. So I feel the government should take very appropriate action so that normalcy could be restored, so that the country may move on. Thank you.